Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka kuchangia ni kwenye utitiri wa kozi kwenye mavyuo yetu. Mheshimiwa Waziri, ubora wa elimu yetu umeendelea kupungua kila siku. Ubora wa elimu yetu unapungua kutokana na kuondoka kwenye mlengo wa vyuo kadha wa kadha ambavyo Mwalimu Nyerere alivianzisha kwa maksudi. Kwa mfano, kuna chuo kama cha SUA, Sokoine University, kilianzishwa kwa mlengo wa ajili ya mambo ya kilimo, lakini leo wanatoa education. Tofauti kabisa na malengo ya chuo. Ukienda chuo cha ardhi ambacho kilianzishwa kwa ajili ya malengo ya vijana wetu kusoma kuhusu ardhi, leo wanatoa accountant na finance. Ukienda kwenye chuo cha UDOM ambacho tuna MUHAS ambayo inahangaika na masuala ya udaktari wa mifupa na binadamu, leo UDOM wanatoa hiyo kozi pale. Ukienda kwenye chuo kingine, Mheshimiwa Waziri, vyuo viko tofauti tofauti ambavyo vimekuja kutuvuruga. Uende MZUMBE, kilianzishwa kwa ajili ya sheria na utawala, lakini leo nenda kuna kozi pale za education na tourism. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi ili wapate fedha, wafanye enrollment wanafunzi wengi, wapate fedha kwa ajili ya kuendeshea vyuo vyao. Hili taifa halijafikia uwezo huo wa kushindwa kupeleka fedha kwenye vyuo, hadi vyuo vinaenda kuingiza kozi ambazo ni nje ya mlengo wa chuo husika ili wapate fedha kwa sababu ya enrollment wanafunzi. Pressure ya serikali. Lakini pili, hakuna relationship, mahusiano ya karibu kati ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Utumishi na TCU. Nataka nikupe mfano Mheshimiwa Waziri. Kwenye meza yako leo watu wa ADEM pale Bagamoyo, wale kile chuo cha Bagamoyo ni kwa ajili ya short courses. Leo hii TCU imewapitishia waanze kufundisha ADEM kwenye swala la uongozi, nasema udhibiti wa elimu. Wakati kwenye utumishi ukienda hakuna ajira inayohusisha mambo ya udhibiti wa elimu. Wale wameanzisha kozi ambayo wao na TCU wameelewana, lakini hawana mahusiano na Wizara ya Utumishi. Kwa hiyo tunaenda kuzalisha watu ambao baadaye wanaenda kukaa kwenye bench na anza kulalamika kuhusu ajira. Kwa hiyo ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, pitia vyuo vyote. Kama SUA tulianzisha kwa ajili ya kilimo, angalia kozi zinazotolewa pale ziwe za kilimo. Kama DUCE ilianzishwa kwa ajili ya education, DUCE ina uwezo wa kuzalisha branch zingine kwa ajili ya education, sio kwenda kuimpose kwenye vyuo vingine. Leo tutashangaa AFM nao wanaanza kutoa education. Itakuwa ni nchi, Mheshimiwa Waziri. Tunakuomba na ninakusihi sana. Wewe ni academician, wewe ni msomi, tunakutegemea sana kwamba utaenda kufanya reformation kwenye mfumo wetu wa elimu. Tunamshukuru sana Mama Ndalichako, aliamua kufuta majoo, maanake mliamua kuidhalilisha elimu yetu hadi chekechea akawa anavaa majoo na nyie mpo tu. Tunamshukuru sana Mama Ndalichako leo angalau, kwa sababu joo ilikuwa mtu akivaa joo lazima ulipambanie, sio tu mtu kutoka shule kutoka chekechea anavaa joo, ataona wapi umuhimu wa elimu.